Hujambo mtazamaji popote ulipo, hii ni Mizizi Wikendi na kama ilivyo ada tuna mengi ambayo tumekuandalia ikiwemo mambo na kilimo biashara, lakini kwanza tupate yaliyomo. Utata wazuka baina ya DCI na IEBC baada ya raia wa Venezuela kupatikana na vifaa vya uchaguzi. Nani mkweli? Raila na Wajackoyah wasusia mdahalo rais ulioratibiwa Jumanne ijayo. Raila Odinga na Martha Karua wa kampeni Tharaka Nithi, Embu na Laikipia. Ruto akionya Rais, Azimio na Kinoti kutoingilia masuala ya uchaguzi. Na hii leo tunaangazia ufugaji wa wadudu katika kilimo biashara. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Mimi ni Caroline Kimwele na mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Sharon Wamboi. Kumbuka matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube @KUTV Kenya. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai George Kinoti ameelezea kuwa hakuna ushahidi wowote kuwa raia wa nchi ya Venezuela waliokamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ni wafanyakazi wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Kinoti hata hivyo amemtaja mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kama mtu asiye mwaminifu. Katika mtandao wao wa Twitter, idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI hii leo imekanusha madai ya kuwakamata raia wa Venezuela kimakosa. Hii ni kufuatia taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC Wafula Chebukati tarehe 22 Julai mwaka huu kuwa DCI iliwazuia wafanyakazi wake watatu kimakosa. Katika taarifa yake ya Julai tarehe 23 mwaka 2022, Kinoti alisema raia hao wa Venezuela ambao ni Camargo Jose Gregorio, Joel Gustavo na Salvador Javier walikamatwa baada ya begi lao lililokuwa na vifaa vya uchaguzi kuzuiwa katika angatua ya kimataifa ya Jomo Kenyatta JKIA. Begi lililozuiliwa lilikuwa na machapisho 17 ya vibandiko vilivyolengwa kuhudumia angalau vituo 10,000 vya kupigia kura katika kaunti 10 za Nairobi, Kiambu, Nakuru, Meru, Machakos, Murang'a, Bomet, Nyeri, Tharaka Nithi, Nyandarua na Kericho. Kulingana na Kinoti, uchunguzi uliofanywa na polisi ulibaini kuwa kandarasi za washukiwa hao hazikuelezea wazi kuwa walikuwa wafanyakazi wa IEBC ama kampuni ya teknolojia ya habari ya MS Smartmatic International Holding BV iliyopewa kandarasi ya kuwasilisha vifaa vya uchaguzi kama alivyodai mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Kwa mujibu wa DCI, uchunguzi zaidi pia ulibaini kuwa washukiwa Camargo na Joel Gustavo walitumia pasipoti ambazo wakati wao ulikuwa umeisha. DCI hata hivyo ilisema kuwa watatu hao walikuja nchini kwa biashara pekee na mfanyabiashara Abdullahi Abdi Mohamed. Uchunguzi zaidi bado unaendelea. Caroline Kimwele, KUTV. Rais Uhuru Kenyatta na Mama Taifa Bi Margaret Kenyatta hii leo wamekuwa na hafla ya kutoa shukrani Ikulu jijini Nairobi. Hafla hii iliandaliwa kwa madhumuni ya kuwapongeza kwa muda wao mamlakani kama watukufu wa nchi. Ibada hiyo ilihudhuriwa na wafanyakazi wa Ikulu wakiongozwa na msimamizi wa Ikulu Kinuthia Mbugua na mkuu wa wafanyakazi wa ofisi ya Mama Taifa Bi Constance Gakonyo na viongozi wakuu wengine wa serikali. Askofu wa kanisa la AIC Abraham Mulwa aliongoza mahubiri ya ibada hiyo.
Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Mama Taifa hivi leo ameongoza ibada ya kipekee ya shukrani katika Ikulu Nairobi.
Unalijua jina langu ewe Bwana.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na baadhi ya viongozi wakuu serikalini, wafanyikazi wa Ikulu wakiongozwa na mtawala mkuu Bwana Kinuthia Mbugua na mkuu wa wafanyikazi wa ofisi ya Mama Taifa Bi Constance Gakonyo. Rais wakiwa na Mama Taifa walifanya ibada hii kwa minajili ya kumshukuru Mungu kwa uongozi wenye mafanikio wakiwa mamlakani kwa miaka 10. Askofu wa kanisa la African Inland Abraham Mulwa aliongoza mahubiri ya ibada hii iliyohusisha dini tofauti.
For 10 good years, you never went home. For 10 good years, you have been running up and down. For 10 good years, you have been planning and strategizing, even when it is so difficult, like the times of COVID.
Rais Uhuru Kenyatta na mama wa taifa Margaret Kenyatta wanaondoka Ikulu baada ya uchaguzi wa Agosti 9 mwezi ujao kupisha rais wa tano wa nchi tangu Kenya kupata uhuru 1963. Siku ya Ijumaa, Margaret Kenyatta aliadhimisha miaka 10 ya mpango alioanza wa Beyond Zero Campaign kusaidia kuokoa maisha ya kina mama na watoto. Nyambura Kabura, Runinga ya KU.
Asante sana Nyambura. Mgombeaji urais Raila Odinga amesusia mdahalo wa urais akimkejeli William Ruto kwa kutilia shaka maadili yake. Kadhalika, mgombea urais George Wajackoyah ametishia kuwa hatahudhuria mdahalo huo akidai kuwa una mapendeleo. Tazama.
Mgombeaji urais Raila Odinga ametoa hisia zake kuhusu uendeshaji wa mjadala ujao wa urais, akionyesha kutohudhuria na kuwa na mpango mbadala. Kupitia barua iliyotumwa kwa vyombo vya habari na msemaji wa muungano wa Azimio la Umoja Profesa Makau Mutua, Raila anasema ni kinukuu, muundo wa mjadala pamoja na muungano wa wapinzani katika jukwaa moja ni wazo baya mwaka huu, mwisho wa nukuu. Kiongozi wa Azimio la Umoja anasema kuwa muungano huu umekuwa ukitangamana na Wakenya katika kampeni, hivyo kuonyesha kuwa mjadala huu hauna maana. Kadhalika, Raila alimrushia cheche za maneno mpinzani wake William Ruto kwa kusema kuwa ni kinukuu, ni mtu asiyejali maadili wala aibu, na ndio maana ameutaka mjadala huo usizingatie ufisadi, uadilifu, maadili na utawala, masuala muhimu yaliyopo ambayo Kenya inapambana nayo. Hata hivyo, Raila alisema yeye na mgombea mwenza wake Martha Karua watayajibu maswali waliopewa na wananchi kwa uwazi, uaminifu na uhuru. Haya yakijiri katika kaunti ya Narok, mgombea urais George Wajackoyah amesema kuwa atahudhuria mjadala huo iwapo atakuwa katika jopo moja na wagombea urais Raila Odinga na William Ruto.
Hawa wapumbavu wanakaa kule kwa kompyuta, wanaiba hii, wanaiba, wanasema ati 5%, 4%. Mimi nimekataa kwenda hiyo kitu. Kama waniweke na Raila, waniweke na Ruto, waniweke na Mwaure kwa meza moja, mimi siendi.
Mjadala wa urais utafanyika tarehe 26 Julai kuanzia saa 11 hadi saa 4 kama ilivyopangwa na shirika la wahariri wa habari Kenya. Wasimamizi watakuwa wanahabari Smriti Vidyarthi, Ken Mijungu, Yvonne Okwara na Eric Latif. Shirika hili tayari limekamilisha mjadala wa manaibu rais na ule wa ugavana kaunti ya Nairobi. Kanana Kithinji, KUTV.
Katika kampeni za mrengo wa Azimio One Kenya, Wakenya wameonywa wasiwachague viongozi wa fisadi. Kinara wa ODM Raila Odinga akiandamana na mgombea mwenza Martha Karua walizuru kaunti za Tharaka Nithi, Embu na Laikipia ambako waliendeleza kampeni zao za kuwania urais. Aliwasihi wakazi wa maeneo hayo wajitokeze kwa wingi na kuwachagua viongozi walio na miradi ya kuimarisha maisha yao na nchi yote kwa ujumla.
Huku muda ukiyoyoma wa kipindi cha kampeni, kikosi cha Azimio la Umoja kilitua katika mji wa Marimanti, kaunti ya Tharaka Nithi, ili kuwaelimisha wakazi wa eneo hiyo kuhusu ajenda yao kwa lengo la kupata kura zao katika uchaguzi ujao wa tarehe 9 Agosti. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga alieleza kuwa masuala manne muhimu yanayoathiri maisha ya Wakenya ni sekta duni za afya na elimu, umaskini na ufisadi. Alisisitiza kuwa utawala wake pekee ndio unaoweza kutatua masuala haya kikamilifu.
Kama Wakenya tuko na adui wanne wakubwa. Adui ngapi? Adui ngapi? Ugonjwa, ujinga, umaskini, ufisadi. Sasa
Raila aliwaahidi wakazi kuwa serikali yake itaimarisha sekta za kilimo, afya na elimu kwa kuwapa wafanyabiashara mikopo nafuu, Baba Care na elimu ya bure ya msingi, sekondari na ya juu.
Kwa hiyo sisi tunaambia nyinyi tuko na mpango kambambe ya kubadilisha Kenya. Msisikize propaganda ambayo inaenezwa na wale wengine. Wale ndio wameleta Kenya pale iko sahihi. Kuna maneno mingi domo kaya. Pa, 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 pa. Lakini vitendo hakuna.
Raila Odinga pia alifafanua mradi wake wa ulinzi wa jamii ambao utahakikisha watu wasiojiweza kupata shilingi 6,000 kila mwezi kutoka kwa fedha zitakazotengwa na serikali yake.
Sisi tulikuwa tumependekeza ya kwamba tupandishe pesa ambayo inatoka Nairobi na kuja hapa mashinani kutoka 15 hadi 35 kwa mia katika BBI. Tuta implement, tutaleta pesa mingi kutoka kule juu ije hapa chini. Sawa sawa?
Mgombea mwenza wake Martha Karua aliwasihi wakazi kujitokeza kwa wingi kupiga kura wakizingatia kizazi kijacho na kuahidi kuwa watakomesha ufisadi nchini.
Baba ashawaelezea ile mambo yote tutafanyia Wakenya. Ndivyo tuweze kufanya hiyo mambo. Lazima tulinde rasilimali ya Wakenya. Ikichukuliwa au iporwe na wachache, waweke kwa mifuko yao, wajigambe ni matajiri, hakutakuwa na pesa ya kuwafanyia kazi.
Huku zikiwa zimesalia siku 16 tu kufikia uchaguzi mkuu wa Agosti 9, Wakenya wanasisitizwa kupiga kura kwa busara ili kutunza maslahi yao ya baadaye. Irungu Kang'ata, Runinga ya KU, Nairobi.
Na mtazamaji, sasa tuangazie hali ya korona nchini. Watu 55 wameambukizwa korona kutokana na sampuli 1934 zilizopimwa saa 24 zilizopita. Kiwango cha maambukizi kimeshuka hadi asilimia 2.8. Jumla ya walioambukizwa ni 337,297. Ni afueni kwa wagonjwa 153 wamepona korona, idadi ya waliopona ikipanda hadi 330,777. Hakuna mtu amefariki kutokana na makali ya korona, hivyo jumla ya vifo inasalia 5,670. Watu wawili wamefariki kufuatia ajali mbaya ya barabarani eneo la Kombewa, kaunti ya Kisumu iliyofanyika hapo jana. Watu wengine 21 wanauguza majeraha mabaya katika hospitali ya kaunti ndogo ya Kombewa, 11 kati yao wakiwa katika hali mahututi na kukimbizwa katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga. Kamanda mkuu wa trafiki Nyanza, Mwangi Ng'ang'a, alielezea kuwa ajali hiyo ilitokea baada ya matatu ya shirika la Lake Belt kupasuka gurudumu na kubingirika hadi shimoni kando ya barabara ya Bondo. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o ametuma risala za rambirambi kwa familia za walioathiriwa na kuwatakia afueni ya haraka walio hospitalini. Inadaiwa kuwa dereva wa matatu hiyo alihepa mkondo wa sheria, hivyo anasakwa na polisi. Na mtazamaji, sasa niruhusu nipate tama la maji, nikirudi tunarudi na kilimo biashara.
Driving and riding without incidences on the road is such an amazing experience. But do you know, while many road traffic crashes are avoidable, human behavior continues to be the leading cause. Speeding, lane indiscipline, drunk driving, Driving, failure to wear a helmet, and failure to use available pedestrian ways have been flagged by NTSA as the fatal six behaviors likely to lead to a fatal crash and serious injuries. As part of the Usalama Barabarani campaign, we request all road users to prevent these fatal six behaviors for their own safety and that of others. When driving, ensure your speed is within the stipulated limits, the road ahead is clear before overtaking. Stick to your lane, keep left unless carefully overtaking. You're well rested if driving on long distances, and you never drink and drive. Usalama Barabarani starts with you. Fika Salama. This message is brought to you by the National Transport and Safety Authority and the European Union.
So be sure to try this at home. It's a fun experience before you get to sit down and enjoy the meal.
Technology has infiltrated many sectors, one of them being medicine. With me is Daniel Kimani, the CEO and founder of Hospital that connects healthcare providers with the underserved in the society.
So if you look at a hospital at current state is, we can say we are just starting at what we have in mind. We are building a virtual hospital for doctors. We are trying to bring that physical hospital to the doctor side, like the moment doctor enter hospital, the moment they leave. We give you a chance to upload the reports to our platform, then assign it to a doctor. We give you the capability of personalizing a doctor. I want to be getting X doctor for the rest of my services.
The sporting world in general is a lucrative form of industry, and among the money-making games, football tops the charts. To no one's surprise, football is the major league sport in history. Almost every country participates in football to some level, and there are about 4 billion people who say they follow football to some level of degree. It is with no doubt that football eclipses all other sports in the world.
Na mtazamaji, karibu tena tuzame katika kilimo biashara. Shirika lisilo la kiserikali la kimataifa Rainforest Alliance limeanzisha mpango wa kueneza umaarufu wa ufugaji wa wadudu kama njia mpya na chanzo cha mapato miongoni mwa vijana na wanawake katika kaunti za Embu na Kirinyaga. Mwezeshaji Bi Charlene Muriuki kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia Jomo Kenyatta, idara ya biashara, amesema ufugaji wa wadudu umetoa suluhisho halisi za kiuchumi na endelevu kwa ukosefu wa usalama wa chakula na lishe nchini. Kamishna wa kaunti ya Nyeri Edison Nyale ameshangilia mpango huo akisema ni njia ya uhakika ya kuwapatia vijana kazi mbali na kujitenga na uhalifu na kuwapa changamoto kuwa waadapta wa mapema wa mradi huo na nyinginezo zinazojitokeza.
I hope it will not stop. But
Hawa wadudu tunajaribu kuwakuza in terms of value addition kwa incorporation ya animal feeds na value addition katika vyakula kama unga ambavyo tunaweza zikula sisi wenyewe, kuongeza protein content ya vyakula vyetu. Pili, tungehimiza watu waongeze ukuzaji wa hao wadudu, sababu tunatumia waste sana sana kwa black soldier fly.
Wadudu wanaweza kuongezea dhamana kwa unga yangu na iko na protein nyingi sana, na nikiweka kwa unga yangu inasaidia watu, watoto, hata watu wazima wakitumia hiyo unga inakuanga mzuri.
Wafugaji wa ng'ombe wa maziwa nchini wamehimizwa kuwekeza katika mfumo wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ambao unapunguza gharama ya ufugaji almaarufu forage based production. Mkurugenzi mkuu KALRO Eliud Kireger alibainisha kuwa vyakula vya mifugo huwa ghali na wafugaji hupitia changamoto katika ufugaji hususan wa ng'ombe wa maziwa. Ukosefu wa lishe ya kutosha katika ufugaji hasa wa ng'ombe wa maziwa umekuwa changamoto kwa wakulima wadogo, mbali na hali ya hewa ambayo pia huathiri lishe na hatimaye uzalishaji wa maziwa. Serikali kupitia shirika la utafiti wa mifugo na kilimo nchini KALRO imekuwa ikifanya kazi na wafugaji ili kuongeza uzalishaji wa maziwa kupitia mifumo ya lishe iliyoboreshwa. Akizungumza wakati wa mafunzo katika taasisi ya utafiti ya KALRO Naivasha iliyohudhuriwa na zaidi ya wakulima 1,000 kutoka Nakuru na Nyandarua, mkurugenzi mkuu KALRO Eliud Kireger alisema Kenya imepiga hatua katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, lakini bado kuna changamoto zinazozuia uzalishaji.
Over 80% of the farmers, the dairy farmers, are small scale, operating on 2 acres or less. So the model we are showing today to the farmers is how to manage a small dairy farm using available or pasture-based feeding. Because as you are aware, feed for livestock is very expensive.
Kireger alibainisha kuwa vyakula vya mifugo huwa ghali na wafugaji wengi wa maziwa wamelazimika kufunga biashara zao za ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Under this project, we are working with the Irish government, who has supported us in this project with several other partners. We have done research to try and develop livestock systems and livestock breeds that are able to use minimum feed, available feed, and produce enough milk to be able to make business.
Kwa upande wake, mwanasayansi wa utafiti katika shirika la KALRO, William Ayako, alisema kwa sasa wanahimiza wafugaji kufuga ng'ombe wenye bei nafuu hasa kwa wakulima wadogo.
Farmers tend to think that a cow that produces 50 liters per day is the best cow. That cow requires a lot of feed, especially on concentrates. And that is why we are emphasizing that on the breeds we have here, we are trying to come up with those breeds that are economical. Economic breeding index is a cow that is cheap for a farmer to keep by producing milk from forage-based.
Wafugaji na wakulima hata hivyo walikiri kuwa wamenufaika kutokana na mradi huu katika kaunti ndogo za Rongai, Kuresoi Kusini na Kuresoi Kaskazini baada ya kuzingatia mfumo huu wa lishe bora.
Currently we are doing about over almost over 350 million liters of milk per day, per year as a county, because most of our farmers, let me say we have developed the systems of the feeding systems.
Ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ni mojawapo ya sekta kubwa zaidi katika kilimo nchini inayochangia asilimia 6 hadi 8 ya mapato ya taifa. Aliacha kazi ya kuajiriwa mwaka 2003 na kuanza kujiajiri katika ufugaji wa kuku na hajajuta hatua hii kwa sababu biashara hii inamvunia natija akiwa nyumbani. Beatrice Njogu analisha kuku wa mayai na nyama zaidi ya 500 katika eneo la Gitaru, Kikuyu, kaunti ya Kiambu.
Na mtazamaji, sasa tuzame viwanjani. Mchezaji wa nyumbani Nelson Nyoike aliwapiku wachezaji gofu 253 na kushinda msururu wa 13 wa mashindano ya gofu ya Safaricom katika uga wa gofu wa Vetlab. Akicheza ubora wa 21, Nyoike mwenye umri wa miaka 62 alitumia ubora wa kucheza nyumbani kukusanya pointi 22 na kumshinda Watson Burugu aliyepata pointi 40.
Yeah, I think what we've seen as everyone has gotten to know about the tournament and as time has passed, we've seen more and more interest. So in Nakuru we had 159 juniors. In Vetlab, I'm told already 175 have registered with 40 in waiting list.
Na mtazamaji, ni hayo tu kwa Mizizi Wikendi siku hii ya leo. Mengi zaidi ni hapo mwendo wa saa 3 naye Emmanuel Kutosi. Umekuwa nami Caroline Kimwele, naye mtangazaji kwa lugha ya ishara amekuwa ni Sharon Wamboi. Usiku mwema.